Za udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa watu wake. Sasa ni zamu ya jiji la Arusha. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kuhudumu kwa siku 4 katika mkutano wa Injili utakaofanyika katika uwanja wa reli jijini Arusha.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let go of the nation of God.
Achilia wana wa Mungu aliye hai.
Let go of the people of the living God.
Huna mashtaka tena juu yao.
No longer hold accusation against them.
Achilia
Mkutano huu utafanyika tarehe 11 hadi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Muda ni saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, vifungo vigumu vitafunguliwa, magonjwa sugu yatapona, laana zitaondoka, roho za mizimu zitaharibiwa, wasioweza kutembea watatembea, mikandamizo ya adui shetani itaondoka na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
Wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes. Unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mkuu wa uzima. Waimbaji mbalimbali watakuwepo pamoja na Vuka Yordan Kwaya kutoka jijini Arusha. Mawasiliano ni 0782550710 na 0745489440. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Jina lako Yesu.